Bwana, tarehe 25 mwezi wa 3 2025 pale Morocco, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya mwalimu Hemed Morocco, Juma Mgunda na wengine wanaokamilisha benchi la ufundi na shuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, ikiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia. Tayari kikosi kimekwisha safiri kuelekea pale Morocco na taratibu nyingine zinaendelea kufanyika. Tuko hapa kwa ajili ya kusubiri mchezo husika, kufahamu nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye mchezo huo. Ni matumaini ya Watanzania wote kwamba timu ya taifa ya Tanzania itafanikiwa kuchukua alama tatu kwenye mchezo huo. Niko na Kilwa Finest Ghalib Mzinga. Tupitishe walau kupata tathmini ya kinifu kwenye kile ambacho tunakwenda kushuhudia tarehe 25 baada ya timu ya taifa ya Tanzania kwenda kumenyana na timu ya taifa ya Morocco. Usisahau Pax Transportation Limited, hao ndio ndugu zetu wa karibu, wanasafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine nje ya Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi pia ni kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Wanafanya shughuli hiyo kwa weledi na ubora wenye hadhi ya kimataifa. Magic Builders International ni watengenezaji wa wall put za ukutani pamoja na gypsum powder. Kama unajenga basi tumia bidhaa za Magic Builders International, hakika hautajutia pesa yako hata kidogo. Karibu sana tuzungumze na Kilwa Finest. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi?
Salama kwema?
Uko vizuri mzee wa kukinga?
Niko vizuri.
Basi Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Niambie.
Mimi sijakuzidi ukingaji lakini.
Sijui kwenye eneo lipi, lakini kwenye maeneo yale wewe kwa kugusa.
Hatari. Sasa bwana, nimesikia nyepesi.
Yeah.
Unajenga
Najenga nini?
nyumba.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Sawa, lakini kwenye ile nyumba ambayo unajenga, sijui ya kwako wewe au ya nyumbani, kuna watu wanaitwa Magic Builders International. Ni watengenezaji wa hizi put za ukutani, gypsum. Kwa hiyo kabla nyumba yako haijaisha, usifikie hatua kugombana na mafundi kakaangu. Tumia bidhaa za Magic Builders.
Okay. Sawa, shukrani.
Umeelewa lakini vizuri.
Nimekufahamu. Nishakufahamu.
Sawa. Timu ya taifa ya Tanzania imeelekea pale Morocco. Tarehe 25 inashuka dimbani dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Morocco. Mchezo wa kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia. Morocco ni powerhouse kwenye mpira wa miguu, kwenye level za timu ya taifa kwa hapa Afrika. Kuna nafasi ya timu ya taifa ya Tanzania kupata alama tatu kwenye mchezo huu au kuna ugumu ambao unauona?
Nadhani baada ya ratiba kutoka, pengine technical staff na Watanzania ambao kimsingi Watanzania wanafuatilia mpira wao, wanajua soka lao la ndani vizuri, wanaijua timu yao ya taifa vizuri. Mechi ambazo walikuwa hawahesabii pamoja na hii, yani kwenye zile mechi ambazo utakusanya alama hawahesabii na hii ya Morocco hii, kwenye makaratasi, lakini ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa Tanzania. Yes, Morocco favorite kwenye huo mchezo, favorite kwenye kundi pia. Ametuzidi vitu vingi. Bad enough tunakwenda kucheza nyumbani kwake. Ukumbuke kwamba hapa hapa last time alitupasua tukiwa tuko nyumbani, lakini this time around tunakwenda kucheza nyumbani kwake. Kumbukumbu nyingine mbaya ya mwisho tulikutana naye katika finali za AFCON, alitupasua chuma za kutosha. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye amekuwa akitusumbua kwa muda mrefu. Hakuna kikubwa ambacho kimebadilika zaidi ya kuimarisha tu kikosi chao. Wana nyota wengi wazuri, technical staff ambayo ina muda kwa sasa hivi, ndio hii technical staff ambayo ilipeleka timu katika hatua ya nusu finali ya michuano ya World Cup 2022 kule Qatar. Idadi ya nyota ambao wako nao, wameongeza baadhi ya nyota ambao ni wadogo kwenye timu ambao wana profile nzuri kwa huko wanakotoka, kwa maana barani Ulaya wako nao kwenye kikosi. Kwa hiyo Morocco hii mechi wala haihitaji maelezo mengi. Ni mechi ambayo Morocco ni favorite. Kuchukua taji la AFCON linalokuja la 2025 ambalo linafanyika nyumbani kwao. Kwa hiyo hiyo ndio target yao kubwa. Kwa hiyo squad ambayo iko sasa hivi ndio squad ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hii Morocco sasa hivi ni serious project. Project ya ubingwa wa AFCON ndio inatengenezwa hapa. So ni mpinzani ambaye ni favorite. Tunaelekea katika AFCON, ujue Morocco ndio favorite kwenye hiyo AFCON. Yes, kwa sababu ya ubora wao ambao wako nao. Kufanya vizuri kwenye AFCON ya mwisho, lakini still haipangui kwamba ni timu bora na wanakuwa nyumbani katika mchezo huu dhidi ya Stars. Kwangu mimi mchezo wa Stars na Morocco kwa Taifa Stars sioni kama ni result oriented.
Yaani sio kama mechi ambayo wanaenda kufuata alama tatu pale. Hapana. Ni mechi ambayo inaenda kuwatengenezea confidence zaidi. Ni mechi ambayo inaenda kuonesha upande wa pili wa timu, kwa maana ya squad mpaka sasa hivi imefikia katika hatua gani. Kwa sababu test ambayo unaenda kuipata huko ndio test ambayo utaenda kuipata 2025. Kwa mantiki yoyote ile, hii mechi kwa technical staff ya Tanzania ni mechi ya kimkakati, kwenda kuangalia kitu gani ambacho unaweza kukideliver. Pressure ya mashabiki wamejaa katika uwanja wengi, unacheza na haya material ya ubingwa kwenye finali za AFCON, kitu gani ambacho unaweza kukionyesha. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio kupata ushindi, lakini at least uliwabana Morocco kimbinu, uliwabana, spirit ya wachezaji wenu ilikuwa juu, mliwabana. Kwa hiyo naona ni mechi ya hivyo ya kwenda kuwatengenezea confidence zaidi wachezaji kuliko kwenda kutafuta matokeo. Matokeo inawezekana ukayapata kwa sababu ya football kudunda, lakini otherwise nje ya hapo Morocco wana kila sababu ya wao kupata ushindi ukilinganisha na Stars.
Kwa namna ambavyo kocha Morocco ameita kikosi chake, unaona tuna quality enough ya kuweza kubatwa na Morocco kwa namna moja ama nyingine kwa kikosi ambacho kimeitwa sasa hivi?
Kikosi ambacho kimeitwa, wachezaji wengi ni wa nyumbani. Ligi yetu imepiga hatua. Kama ingekuwa Morocco na wao wameita nyumbani, ningesema hii mechi ngumu sana, kwa sababu hizi ligi ni ligi ambazo ni zile ligi bora ambazo zimepevuka, zimepiga hatua. Kwa maana ya ligi ya kwanza ni Misri, pale inafuata ligi ya hapa nazungumzia kwenye viwango vya shirikisho la takwimu la kimataifa. Kuna Misri, kuna Morocco, kuna Algeria, kuna Tanzania, si ndio? Hizi ni ligi ambazo zimepiga hatua. Kwa hiyo maana kwenye top 4 ya ligi zilizopiga hatua wote wawili wapo. Ligi yetu ina hizi timu mbili za Simba na Yanga ambazo zimejipambanua kimataifa kufanya vizuri. Wachezaji washapata experience ya kutosha, exposure ya kutosha. Leo hii hawana ugeni mlango wote tukawafungulia ndani ya bara la Afrika. Hamna uwanja ambao wataingia Afrika wakawa waoga. Hiyo kitu haipo. Morocco wana timu zao zinazofanya vizuri, Wydad, wana Raja, wana RS Berkane. Lakini hizi timu zote, timu ambayo at least inaonekana bado ina consistency ya kufanya vizuri ni hawa RS Berkane. Lakini Raja na Wydad kama makali yamepungua. Yaani msimu huu anafanya vizuri, anaweza ka drop msimu ujao. Wako hivi. Ushaona? Kwa hiyo wenyewe pia hawako stable. Sasa muktadha huu wa wachezaji wetu wa ndani ambao kwa asilimia kubwa wanatoka Simba na Yanga, na wachezaji wa Morocco wa ndani ambao kwa asilimia kubwa wanatoka hizo timu tatu ambazo nimezitaja hapo, wangekuwa wanakutana, ningesema mechi kali sana. Lakini wenzetu hawa wachezaji wa ndani ni wachache. Yaani hizo timu ambazo tunaona ndo favorite, wachezaji ni wachache. The rest ni Europe, ni Arabuni. Umeona? Ambao kimsingi sisi tunao hawa wachezaji wachache na sio kwenye daraja la wanaocheza wale. Kwa hiyo kwa kubato kwenye pitch, kubato lazima tuna hiyo squad. Tuna wachezaji ambao wana exposure, wana experience ya kutosha, wameshacheza viwanja vingi vigumu. Pale pale Morocco wenyewe kuna baadhi ya wachezaji wameshacheza uwanja wa Mohamed wa tano, ndio uwanja tishio zaidi ndani ya Morocco kuliko hata uwanja ambao unaenda kutumika kuchezea timu ya taifa. Wameshacheza viwanja vigumu kama FNB South Africa, wameshacheza viwanja vigumu kama Mahti Kinshasa, wameshacheza uwanja kama Cairo International Misri. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao hawana woga tena. Kwa hiyo wataenda kuonesha kitu chao ambacho wako nacho pale uwanjani, lakini haimaanishi kwamba itakuwa mechi ngumu kwa Morocco. Hapana, itakuwa mechi ngumu kwa Tanzania kuliko Morocco. Tanzania ni timu ya pili uwanjani. Kwa hiyo hii mechi ni ngumu kwa Stars, lakini Morocco kwa quality ambayo wako nayo ndani plus quality ambayo inatoka nje, ukiplus hapo unaona mechi ngumu. Tena ingekuwa inachezwa neutral ground kama AFCON hivi tungeweza kuvimba zaidi, au ingekuwa inachezwa wapi tungeweza kuvimba zaidi, lakini inachezwa Morocco, Sheikh, mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameshafuturu wale. Mechi imepelekwa usiku ile ujue. Sisi Morocco tumeshana nao masaa mawili.
Mawili. Kwa kama ikiwa saa 1 au saa 3.
Yes, ile mechi inachezwa saa 4:30 kwa saa za Morocco. Sisi huku kwetu ni saa 6:30. Saa 4:30 unajua maana yake nini? Wameshafanya iftari.
Wameshaenda isha, washafanya tarawih.
Shapumzika pumzika, tarawih kadhaa zishapigwa pale.
Ishaisha.
Wanasubiri wapige mechi afu wale daku.
Yes.
Kesho wafunge.
Exactly. Kwa hiyo ni mechi kila engo ambayo utauliza bado ni favorite Morocco.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nafikiri nimeridhika.
Lakini mimi nataka niongeze kitu.
Sawa.
Tanzania tunapiga hatua. Sawa. Kupiga kwetu hatua kwenye mechi za namna hii, sometimes tunaweza tukaichukulia poa timu yetu ya taifa, lakini inatu surprise tofauti na nyuma. Kwa mfano, tumeenda katika AFCON ya mwisho, tumepangwa katika kundi ambalo hakuna hata mmoja tunayemfikania, sio Zambia, sio Morocco, sio DR Congo. Tumepoteza mchezo dhidi ya Morocco. DR Congo tulimbana mbavu. Zambia tulimbana mbavu. Na Zambia ukumbuke tuliwahi kumfunga tena kwake michuano hii hii. Tuliwahi kumpiga nyumbani kwake. Ushaona? Achana na hapo. Huyu Morocco ni mpinzani ambaye tumewahi kumpiga hapa chuma mbili. Hapa taifa. Lakini mbali na hapo, kwa miaka hivi karibuni amekuwa akitusumbua sana, tufunga funga sana. Sasa kwangu mimi, wachezaji wetu wa ndani, hizi ndo platform zenyewe. Kucheza Simba na Yanga sio umemaliza. Hiyo ni platform Simba na Yanga kwa sababu unaonekana kwenye michuano ya kimataifa. Lakini when it comes michuano mikubwa ambayo inaangaliwa zaidi, unajua CAF Champions League pengine siangaliwe zaidi na mascout wa Europe kukilinganisha na hii michuano ya World Cup qualifying. Sababu hii ni cream za nchi yenu ndio ziko pale. Kwa hiyo wanaangalia ile cream ya Tanzania, wanawascout kupitia pale. Sasa mechi na Morocco, hiyo miongoni mwa mechi ambazo zinaangaliwa sana, zitafuatiliwa sana. Kwa hiyo kwa Stars hii ni platform. Ushanifahamu? Ndugu zangu akina Ibrahim Ame ni platform ya kuchukuliwa na Watford ya England. Hawa akina Clement Mzize platform ya kwenda Augsburg ya Ujerumani, sio? Hawa akina Yusuf Kagoma, ma platform ya kuonekana. Kwa hiyo upande wa pili wa shilingi waitumie positive hiyo mechi. Sasa ili iwe platform, maana yake inabidi uoneshe kitu. Sio platform tu ulionekana ikawa imeisha basi, lakini uoneshe kitu. Sisi tumefunga Digini bwana, tumefunga Digini kule Ivory Coast. Kwa hiyo Tanzania tunapiga hatua kubwa, lakini uhalisia unabakia pale pale kwamba Morocco ni favorite kwenye hiyo mechi. Na wanajua, hadi wachezaji wenyewe wanajua kwamba hawa wenzetu ndio favorite.
Tuzidi mahali.
Yes, lakini wanatakiwa tu kupambana uwanjani, kupambania bendera yetu. Bendera hamna hapa.
Hiyo nembo ya shirikisho.
Ndio hiyo hiyo tu, ndio bendera yenyewe hiyo.
Of course.
Kupambania bendera ya taifa.
Tena coincidence nzuri sana umevaa training kit.
Nimevaa hii, yes, maksudi.
Na timu ya taifa.
Maksudi ulivyonialika kwenye interview nikasema hebu nivae timu ya taifa.
What a coincidence.
Hatari.
Safi sana.
Yeah.
Wewe nikushukuru sana kila faida.
Asante sana.
Hivi waga wanatuma mzigo kule nyumbani? Mizigo labda humo ndani.
Ili nje ya interview au? Yaani maana yake litakuwa hewani. Narudia tena.
Waga unatuma mizigo nyumbani. Nyumbani kwenu kule Kilwa.
Mzigo unamaanisha nini?
Yaani labda kama zawadi, bidhaa zozote unatuma nyumbani Kilwa. Au wao wanakutumia?
Yeah. Ninapopata nafasi huaga natuma. Msimu unapoisha bei huaga zinashuka bei. Hizi jezi zinashuka bei.
Bei waga zinashuka bei.
Sawa. Wewe umesoma uandishi wewe wa habari. Source akikosea hutakiwi kumdhihaki. Anyways, tuendelee.
Nimekusahihisha. Nimekusahihisha sasa wangu.
Ndo naendelea. Sawa. Jezi zinashuka bei. Kwa hiyo jezi zinaposhuka bei ndo waga pale unachukua chukua kadhaa kadhaa hivi unafunga funga unawatumia brothers sisters nyumbani, ndugu zangu nawatumia nyumbani. Kwa hiyo waga nafanyaga hivyo, lakini niseme ninge dukani nikachukua mijezi ile inauzwa 50,000, hiyo uchumi huo sina.
Pazito.
Hali yangu naijua mwenyewe, hali yangu mahmumu.
Kukinga. Sawa, mimi nakupa mchongo.
Ndio mchongo unaanza sasa.
Nakupa mchongo.
Kwa michongo yako unatangaza kupitia mimi.
Ndio sasa nipeni dili masela nitengeneze mahela.
Mimi naomba usinipe. Mimi naomba usinipe.
Mipango baba.
Usinipe. Wape ndugu zako.
Mimi nakupa wewe. Siku nyingine ukikusanya zile jezi zako baada ya msimu, ukitaka kuzituma nyumbani kule Kilwa, kuna watu wanaitwa Pax Transportation Limited.
Ndio.
Hawa wanahusika kwenye kutuma bidhaa zozote, kitu chochote unataka kutuma nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania unatuma. Niulize bei ushangae. Niulize, mnakubaliana.
Bei yake.
Sasa hiyo sio bei.
Yaani sio kwamba eti kilo kule ni kiasi kadhaa, makubaliano ya mteja na kampuni.
Hujataja bei. Hujataja bei bado.
Mtakubaliana nyinyi, mimi sijui shilingi ngapi, lakini mtakubaliana. Kwa hiyo kwa kima chako utawaambia.
Basi nishakufahamu kameramani hapa anatokea Nachingwea. Na akitaka kwenda Nachingwea,
Ndio. Sasa yeye sio mzigo. Yeye hapa na mabasi kawaida.
kwa hiyo uwe na mzigo.
Wao wanatuma mizigo tu.
Na inategemea huo mzigo una ukubwa kiasi gani?
Nategemea na kubwa kiasi gani. Wanaitwa Parks Transportation Limited. Ofisi zao ziko Mwenge pale.
Okay. Sawa, Pax nini?
Parks Transportation Limited.
Transportation Limited. Okay.
Hebu rudia tena.
Pax Transportation Limited.
Asalamu alaykum.
Kumbe.
Bwana huyu anaitwa Kilwa Finest Ghalib Mzinga. Tumezungumza mengi kuhusu timu ya taifa ya Tanzania ambapo tarehe 25 inashuka dimbani dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, mchezo wa kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia. Pasina shaka utakuwa umefurahi, umejifunza pia. Asante na kwa.